Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka 2023/24 Halmashauri kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, Mfuko wa Misitu Tanzania TAF, watu binafsi, taasisi pamoja na wadau mbalimbali wa misitu tumeweza kuzalisha miche 1,604,522 ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kupanda miti 1,500,000 kwa mwaka kila halmashauri. Miti hiyo inajumuisha miti ya matunda, rafiki wa maji, mbao, kivuli na mapambo kwa mchanganuo ufuatao: Miti ya kivuli, miti ya mbao na mapambo ni 1,348,712. Miti ya matunda 232,890. Miti ya vyanzo vya maji ni 22,920. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku hii ya uzinduzi wa upandaji miti mashuleni, Halmashauri ya Mji wa Mbinga tunatarajia kupanda miti isiyopungua 100,000, ambapo kila shule inatarajia kupanda miti isiyopungua 700 kwa kuanzia katika shule zilizopo ndani ya halmashauri ya Mji wa Mbinga. Miti itakayopandwa itakuwa ni miti ya kivuli, matunda, vyanzo vya maji na mbao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tuna shule sita ndani ya halmashauri zilizopata ufadhili wa Mfuko wa Misitu Tanzania TAF, ikiwemo shule ya msingi Mkwaya ambapo tunafanya uzinduzi huu, shule ya msingi Masasi, shule ya msingi Chemka, shule ya msingi Kitanda, shule ya msingi Makunguru na shule ya sekondari Mbangamao, ambapo zimezalisha miche ya miti 83,097. Miti hiyo itapandwa kwenye maeneo ya shule pamoja na kugawiwa wananchi. Hivyo basi tunaendelea kushirikiana na walimu wa shule kuendelea kutuma maombi kwenye Mfuko wa Misitu Tanzania ili kuwezesha shule zote kupata ufadhili huo. Pia tunaendelea kusisitiza kupanda miti ya matunda mashuleni kwa kushirikiana na maafisa elimu, wazazi kiujumla. Ndugu mgeni rasmi, katika siku ya leo ya uzinduzi katika shule ya msingi Mkwaya tumepanda miti 2500 na tutapanda miti ya matunda 50 ambayo ni miti ya mbao, mlingoti na matunda ambayo ni kuna parachichi, embe, machungwa. Miti inayopandwa leo imedhaminiwa na Mfuko wa Misitu Tanzania, HLNS pamoja na TFS. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru TFS, TAF, watu binafsi pamoja na wadau mbalimbali wa misitu ikiwemo HLNS waliotusaidia katika shughuli za misitu ikiwemo uzalishaji wa miche ya miti na matunda. Pia tunaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali wapenda mazingira kuendelea kushirikiana na halmashauri katika utunzaji wa mazingira. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru kwa namna ya pekee kuendelea kuwa nasi bega kwa bega kuhamasisha kampeni za upandaji miti ili kuweza kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.